Kauli hiyo imetolewa na meneja wa mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania kanda ya Zanzibar, ndugu Mwanaidi Al-Hatibu, wakati alipokuwa akitoa elimu kwa wanafunzi wa skuli ya Kiuyu Sekondari wilaya ya Micheweni. Amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni kuona vijana wanapata elimu inayohusiana na chakula ili kuwakinga na madhara yatokanayo na sumu kuvu.
Tumeona elimu ya sumu kuvu ni muhimu sana. Ukimfundisha mkulima, tumemfundisha mfanyabiashara, tumewafundisha mabwana shamba, lakini bado kwa sababu hivi vyakula viko katika jamii. Sasa kwamba kwa vijana wajue namna ya kuweza kujua hichi kitu kina kuvu, wajue kina hatari, wajue kama sumu kuvu ni hatari, kwa sababu vitu vingine vitakuwa vinauzwa huko madukani, wao wananunua, wanakula, lakini pia kwa ajili ya ushauri kutoka kwa nyumbani kwa wazazi wao.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wenzake, msaidizi mwalimu mkuu wa taaluma skuli ya Kiuyu Sekondari Sweba Mbwana ameushukuru mradi wa kudhibiti sumu kuvu na kuahidi kufikisha elimu kwa wananchi.
Tukifanya vikao vya wazazi, tunapowapa matokeo ya watoto wao, basi tunaweza kuwaelezea kuhusiana na athari ya sumu kuvu na madhara yake ambayo kwamba yatatokea kuhusiana na jinsi gani tunaweza kujikinga na vyakula na uhifadhi wa vyakula kuepukana na sumu kuvu. Vile vile katika vikao vya kamati tunaweza tukawafikishia wanakamati kuweza.
Hao wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo, Maua Faki Hamadi pamoja na Idi Bakari Hassan, wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao, wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Kupitia mafunzo haya na mimi nitaenda kuwafundisha au kutoa mafunzo kwa jamii ambayo imenizunguka, kwa sababu yani asilimia kubwa tunatumia vyakula vyenye sumu kuvu.
Nimefurahia elimu hii kwa sababu imeweza kutujulisha kwamba kuna baadhi ya vyakula vinaweza kupata sumu kwa kupitia kuvu na visababishi vyake ambavyo ilivyokuwa hatukivitambua, lakini sasa hivi kwa elimu hii tumeweza kuvipata.
Kiripoti kutoka ndani ya wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.